Katika sehemu ya 7 tulishia patamu kweli kweli, ambapo kijana Santos siku hiyo alikuwa amempigia simu mama ntilie, binti fulani anayefanya kazi ya mgahawa, akamwambia njoo bwana niletee msosi. Lakini hiyo siku Santos anasema hatakuja kuisahau kwenye maisha yake. Unadhani nini kilitokea? Hebu karibu kwenye hii sehemu ya 8 tupate kujua hasa kile kilichoweza kuendelea. Karibu, langu jina naitwa Ankojay, napatikana TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Ankojay Simulizi. Karibu. Sasa siku moja nikiwa zangu niko ghetto, nilimuita mama ntilie mmoja hivi jioni aje, kwa sababu nilikuwa nimemisi. Lakini haikuwa kweli. Mimi nilikuwa nataka aje na chakula, ni ile tu chakula, lakini mambo yangu yaishie hapo kwa sababu nilikuwa na njaa. Alikuwa ni mdada tu wa kawaida tu. Akaja pale na hotpot, kweli nilikula kidogo nikaingia kitandani sasa. Nikafanya yangu, hata hamnaye pia unajua nilikuwa sina. Yaani nilikuwa simuandai wala sifanye, mimi nafanya tu, yani ili mradi tu nimefanya. Mara bwana mlango ukagongwa. Nikakausha, nikavunga, mlango ukagongwa tena. Nikakausha, mara ukagongwa kwa nguvu, na safari hii niliona mpaka kero. Nikatoka kitandani nikavaa pale, nikaenda zangu kufungua ile mlango. Ile nafungua pa, nakutana mama ntilie mwingine yuko na hotpot. Na huyu mama ntilie anafahamiana na aliyekuwepo ndani. Mimi nikamuuliza wewe vipi? Akasema baby nimekumisi, nimekuja nimekuletea chakula, wali nyama nimepika. Nikamwambia sasa unakujaje bila taarifa? Yaani unakujaje bila taarifa kwa mtu? Ah, jamani ulisema nguo zako chafu na nimekuletea na chakula ili nipate kufua pia baby jamani. Sasa kabla hata sijajibu, alitoka yule aliyoko ndani akiwa amevalia t-shirt langu. Akasema, "He, we Shina, wewe umefuata nini kwa bwanangu?" Shina akamtizama sasa huyu aliyeko ndani akasema, "Wewe unasemaje wewe malaya? Bwanako gani unayemwongelea? Mwanamke malaya wewe, kila bwana unamtaka wewe. Nakwambiaje leo nitakukomesha." Sasa hapo sasa msikilizaji, hawa wanawake wawili walianza kupigana. Wote mama ntilie. Wakaanza kupigana pale mlangoni. Mimi nikawasukumia nje, nikafunga zangu mlango. Nikakaa zangu ndani. Wow. Wao sasa wakawa wanapigana huko nje. Nacheka kama mazuri ila hii siku sitasahau. Wao wakawa wanapigana huko nje mpaka wanatoana nguo. Sasa watu wa Samaria wema ndo wakaja pale wakafanyaje? Wakawaamulia. Mimi nilikaa zangu ndani kimya, maana niliona kabisa hii ishakuwa nini, ishakuwa so. Wakagombelezwa pale na kisha nikasikia pale kimya. Nadhani waliondolewa. Mimi ndo nikapumua. I say mpaka mwenyewe nikawa najua hivi haya ni maisha gani sasa? Mama ntilie wananigombea mimi. Alafu mimi ni msomi. Nikiwa nawaza nikasikia, wewe kijana. Wewe kijana wewe. Alikuwa ni mama mwenye nyumba, nikatika naam. Hebu nakuomba hapa nje mara moja. Nikasema sawa. Nikatoka pale nikamsalimia, lakini yule mama mwenye nyumba hakunijibu salamu yangu. Akasema, kijana, nimekuja kukuambia jambo moja tu. Hii nyumba nilijenga kwa sababu ya kuniingizia kipato, tena kiuhalali kabisa. Sikujenga hapa mi guest au lodge ya kufanyia umalaya. Nimekuwa nikisikia tu na kuona mara nyingi tu wanawake wanabadilishana badilishana hapa kuingia na kutoka. Sasa leo hii umekuja kutia aibu hapa mtaani. Mimi nasali, umenitia aibu, unaleta wanawake wanapigana hapa mpaka wanavuana nguo, na kuna majirani pia na kuna watoto pia hapa wanaona utupu wa watu wazima. Kodi yako inaisha mwezi huu, ila kwa ujinga na ushenzi wako na ushetani wako, we kijana, kesho sitaki nikuone. Na sirudishe hata mia yako. Umenitia aibu na umechafua sifa hii nyumba yangu vya kutosha tu kabisa. Nikikukuta hapa kijana ile jioni nikirudi, utaishia polisi, mpumbavu mmoja wewe. Hapo mama mwenye nyumba aliongea na kisha huyu akaondoka zake. Kusema ule ukweli msikilizaji, sikuwa na pa kwenda na sikuwa na pesa kabisa mimi. Sasa nafanya nini? Au niuze kitanda nipate kodi? Nifanye nini? Kiukweli nilijutia sana maisha yangu. Sikujua nini shida kabisa kabisa. Sikujua wapi nilipokosea. Nilipata kazi, nikakopa, nikanunua kiwanja.
Sasa shida nini? Mimi nimefeli wapi? Nimekosea wapi? Nilikosea wapi? Mbona pesa sikuichezea? Hapo sasa ndo nikakumbuka maneno ya Trecy. Alikuwa akiniambia mara kwa mara ya kwamba kabla sijakopa nihakikishe nimejiweka vizuri kiuchumi, kwa sababu nikikopa tu mshahara unapungua, maisha yanakuwa magumu kama sina kitu kingine cha kuniingizia kipato. Na tena ukizingatia nimekopa na kwenda kununua kiwanja changu ambacho hakizalishi kabisa. Lakini mimi Trecy nilimpuuza, niliamini kama nilikuwa naishi wakati nafanya kazi kwa Wahindi kwa pesa ndogo itakuwa sasa hivi. Na nikaamini kabisa ya kwamba ananizuia mimi nisifanye maendeleo ili niendelee kuwa chini yake. Na nikasahau kwamba maisha yamebadilika na majukumu yanazidi, vitu ni bei, hata mazingira pia ni tofauti. Niliwaza mno haya maisha magumu. Yule mtoto sasa, yule mtoto wangu siwezi kumlea, na kwa bibi zake wako kimya tu. Yaani nilijikuta nawaza sana. Niliingia ndani kinyonge sana, nikapata wazo nimpigie simu jamaa mmoja hivi alinitafutia hapa ili eneo, ili aongee na mama anisaidie tu kusema ukweli. Nikanyanyua simu nikampigia, nikamweleza huku nikidanganya ya kwamba wale wanawake walikuja wao wenyewe, mimi sina mahusiano nao. Kwa nikamwomba aongee na mama mwenye nyumba anipatie muda angalau nifike hata mwisho huu mwezi ndo nihame. Jamaa alinielewa, akasema poa, atampigia na kisha baadaye atanipa mimi nini mrejesho. Nilimshukuru sana huyu jamaa. Kwa nilitulia nikawaza, nguo zangu chafu narudia rudia, nafua mara nyingi lakini hazing'ai. Mpaka kazini wanasema kwamba nilikuwaga napendezaga zamani, lakini siku hizi sinyoshi nguo, hazinikai mwilini vizuri, nimekondeana. Kwa maneno yakawa ni mengi mno. Sasa yale maneno yanavyokuwa mengi, ikafika stage nikawa namkumbuka sana Trecy, maana ndiye aliyekuwa akining'arisha. Nilishika simu nikaingia status yake, lakini hakuwa na posti kitu wala nini. Nilimkumbuka sana na sikujua yuko wapi. Sikuwahi kuwa na namba ya dada yake wala mama yake, sikuwahi kuchukua kwa sababu sikuwahi kuwa na shida nazo. Lakini sasa hivi nilikuwa natamani kuzipata angalau hata nijue tu anaendeleaje. Nikiwa niko kwenye mawazo makali sana, simu yangu iliita. Alikuwa ni dalali. Nikapokea, akaniambia, "Wewe jamangu, nimeongea na Madha bwana, lakini amekaza, analalamika kwamba wewe hujiheshimu, huiheshimu nyumba yake, una wanawake hadi wauza baa, unakuja nao usiku, japo hunywi pombe, lakini wanaondoka asubuhi, wanakutana na watoto wake wanavyoenda shuleni. Amesema hataki kabisa hata wapangaji wasiooa kuanzia sasa hivi, amesema hataki. Na ameongea mengi sana bro. Kama ni kweli mwanangu umemkosea, da, huwezi kuishi hivyo mwanangu, huwezi ishi hivyo hapo kaka, na mwenye nyumba yupo kidhani kwamba haoni. Wenzako wanafanya vitu kama hivyo, mwenye nyumba akiwa haishi eneo hilo hilo. Na yeye mama nyumba akasema msimamo wake ni ule ule, hivyo ikifika kesho mwanangu asikukute. Hapo mimi nikafikiri okay, nikatafuta tu sehemu nyingine sasa. Nikasema da, shida kaka, sasa mimi sina kitu kaka, nitafanya nini ndugu yangu? Atafuta hata ya mwezi mmoja mwanangu, kisha mimi utanipatia tu kaka, wala hata usijali. Nikasema sawa. Lakini kwa muda huo akili iliganda, msikilizaji. Nafanya nini? Na pesa mimi natoa wapi? Pesa natoa wapi? Nikiwa najiwazia, mlango wangu bwana uligongwa. Nilisita kufungua nikijua ni wale wa dada, lakini ugongaji ulikuwa ni wa taratibu, nikasita. Bado nikasikia tena, Santo, fungua mlango, najua uko humo ndani. Guess what? Alikuwa ni CHIOMA. Nikajiuliza huyu kafuata nini huyu? Nikanyanyuka nikaenda pale kufungua mlango, lakini nilijawa na mawazo, vipi wale wakirudi? Ugomvi wa wale wanawake sasa si ndio utaongezeka, utakuwa ni ugomvi wa wanawake watatu sasa. Nilifungua pale mlango, akanisukuma mlangoni, kisha akaingia. Huku anasema hivi, ni kwa nini ulikuwa unachelewa kufungua mlango? Au uko na mwanamke wako humu ndani? Nikasema mtu gani tena unazungumzia? Ah, sio bure Santos. Nagonga nagonga mpaka bwana anataka kufia mlangoni bwana. Ulikuwa na nani humu ndani? Hapo CHIOMA aliingia mpaka chumbani, akaingia bafuni, akakuta hakuna, hapakuwa na mtu. Au bahati yako. CHIOMA alisema hivyo kisha akakaa kitandani. Mbona kama vile kulikuwa kuna uwepo wa mtu humu? Au ndio aliyeleta mabakuli ya msosi yale?
Hapo nikatazama, kumbe mabakuli ya msosi ya yule mama ntilie hakuondoka nayo bwana. Nikamwambia Chioma, itakuwa ni vizuri zaidi kama ukisema kilichokuleta. Swali gani unamuuliza mtu aliyekuja kwa bwanake? Umekaa kimya siku zote hizo Santos. Yaani najishusha na kuja alafu unaanza kunihoji maswali au mimi sina changu? Nisikilize Chioma. Mimi ni maskini sana na bado sijapata pesa, hivyo sidhani kama nakufaa sana kwa sasa Chioma. Na ulisema wewe mwenyewe kwamba mimi ni mwanaume wa ajabu sana, sina hata pesa. Sasa ndio nimeshangaa nini ambacho kilichokuleta kwangu. Hebu huko bwana nawe unaongea utafikiri labda vile hukuzaa na aliyekuwa rafiki yangu. Hapo Chioma aliongea huku akawa anajilaza kitandani. Nisikilize Santos. Nimetoka safari ya kikazi, nimechoka sana, nataka kulala zangu. Mimi sikumjibu kitu. Bado sikusahau maneno yake na yule jamaa anayemuhonga pia. Yaani sikusahau. Akanyanyuka, akatoa pale nguo, akajilaza kitandani. Moyo wangu ulimpenda sana Chioma, japo niliogopa sana yale maneno yake. Kitendo cha kuvua nguo na kujilaza vile kiliamsha kabisa hisia. Maana binti alikuwa na mwili mzuri sana, shepu shepu, rangi matata, hivyo nilivutika kweli kweli. Naye hata kujisumbua kujifunika. Nilimtamani lakini nikawa namtizama tu. Sasa Chioma akaniambia unakuja au unaendelea tu kuganda hapo kama vile mstimu? Njoo basi nifanye massage Santos jamani. Hujasikia kwamba mimi nimechoka ama? Chioma, mimi siwezi kukufanyia massage kwa sababu mimi mwenyewe pia nimechoka. Na sijui ulikokuwa miezi yote hiyo mitatu hadi leo hii uje kwangu alafu useme kwamba umechoka. Unajua Santos, wewe ni mtu mzima. Na wewe unajua kabisa mimi nakupenda. Eh? Sikiliza Santos, wewe hata uone nini au usikie nini au sijui umefanya nini, wewe ndo kila kitu kwangu Santos. Santos, umejilemaza siku hizi. Upo tu. Hujishughulishi kuitafuta pesa kama kipindi kile. Kipindi kile tuko kijijini ulikuwa unajishughulisha kutafuta pesa. Sasa hivi unasubiria tu mshahara. Mimi sipendi Santos. Wewe ni mwanaume, tutajenga familia kwa staili hiyo kweli? Na mimi sijataka kuendekeza mapenzi. Sijataka nikudekeze. Mimi nimekuwa mkali kwako ili uumie, uamke, utafute pesa. Kwani unafikiri mimi sijimudu? Unafikiri mimi sijimudu? Lakini sifa ya mwanaume ni nini? Sio vilivyomo kwenye suruali. Sifa ya mwanaume ni pochi bro. Na mimi ni binti mdogo mzuri, nina mahitaji mengi na ninahitaji wewe bebi wangu unihudumie. Sasa upo tu unafikiri nini? Ha? Nisikilize Santos, kama ulimind uka catch feelings, basi unatakiwa kujua kwamba mimi nakupenda na nataka nikuone uko pale, umefika pale. Chioma alivyomaliza kuongea akanyanyuka, alinishika mkono kisha akanivutia kwake. Nikawa niko juu yake, nikawa nimemlalia. Mara akanipindua, akawa sasa yuko juu, mimi niko chini. Akaniambia baby, nakupenda. Nakupenda wewe tu, hakuna pesa wala nini kitakachoweza kututenganisha mimi na wewe. Chioma aliongea huku akiwa jicho lake lile analirembua kweli kweli. Nilitaka kumwamini haya maneno yake, lakini nikakumbuka jamaa aliyempatia simu. Nikamtizama kisha nikasema, Chioma, hivi unajua mimi sio mtoto eh? Yeye anaelewa kwamba wewe sio mtoto. Na ninajua uliona kuhusu G. Mimi yule ni ex wangu tu, kipindi nimejua wewe umempa mimba rafiki yangu. Niliacha kukusubiri nikawa na huyo kaka. Anafanya kazi bandarini, lakini niliamua kumwacha kwa sababu ya tabia zake za uhuni. Si ana pesa, basi muhuni mno, hivyo niliachana naye. Huwa ananipigia kunisalimia tu, kama unavyojua kuachana kwamba sio ndo ugomvi baby. Na kuna siku alinipigia nikawa simsikii, akauliza nini, nikamwambia simu mbovu, ndo akanitumia ile kama rafiki tu. Wewe nilikudanganya kwa sababu nilijua hautaweza kuelewa. Kumbe unajua kabisa kwamba sio sahihi eh? Mtu mwachane alafu awe anakununulia vitu au anakupigia. Serious Chioma? Ni kawaida bwana nawe Santos. Mimi nawezaje sasa kuacha kupokea simu? Na achaje kupokea simu nimepigiwa kisa tu eti alikuwa ex wangu? Mimi si ninakuwa na mipaka yangu. Kwani kuwa na namba ex kuna shida? Lakini kwenye message yake alisema kwamba anakuja mfanya yenu. Santos, yale ni maneno tu bwana wewe. Hebu nitazame mimi. Mimi na G. G ni rafiki tu. Unatakiwa kuweza kujua hivyo.
Unajua sikuamini msikilizaji, yani nilikuwa natulizwa kibabe hivyo. Chioma alikuwa ananituliza kibabe sana. Ila Chioma baada ya hapo sikupewa tena muda. Na Chioma alihakikisha kabisa nimechoka kabisa kwa mechi kali, na ndipo akaniacha. Akalala fofofo kabisa, na mimi sikupata usingizi kabisa kwa sababu nilikuwa na mawazo mengi sana ya kwamba nitafanyaje kuhama hapa. Nikiwa nimejilaza simu yangu iliita, nikaitazama, alikuwa ni dalali. Nilipopokea dalali akasema, "Oya, kuna chumba mwanangu sebule vimepatikana na bei ni nafuu, ila choo kipo kwa nje." Mimi sikupenda kabisa mambo ya choo kwa nje, lakini alivyonitajia bei nikaona okay ni sawa tu. Akaniambia uje mwanangu paone, ni mtaa mwingine, sio kule ulipokuwa. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo niliingia bafuni nikakoga nikavaa na kisha nikatoka huku nikiwa nimemwacha Chioma amelala zake. Nilienda pale kucheki nyumba, kiukweli haikuwa nzuri, ila itabidi tu niishi maana sina namna. Nikasema tajiri, mimi nitapachukua hapa, ila utaendelea kunitafutia penye hadhi kidogo. Akasema sawa mwanangu, kwa hiyo utanipa basi muamala. Nikampatia boss, nikasema nitakupatia, ngoja basi nitafute kwanza M-Pesa hapa nitoe pesa. Akasema poa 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 mwanangu, utanipatia basi mwisho wa mwezi ya kwangu. Nikamwambia poa mwanangu, shukrani sana. Kwa nilitoka pale nikiwa nimeumiza sana kichwa. Kodi ilikuwa ni ndogo lakini sina. Nikapiga simu kwa watu kadhaa akiwemo na rafiki yangu Toma pamoja na Haridi, lakini hakuna aliyekuwa nayo. Nikaona okay, isiwe shida, vile nahitaji kwa kuishi, acha tu niuze simu yangu kubwa. Nilicheki pale madalali kama wanne, nikamwambia bwana nitafutieni mteja wa simu. Vile simu yangu ilikuwa ni nzuri na kampuni yake ni imara, dalali mmoja akaitaka yeye mwenyewe. Nikapangana naye pale bei, vile japo alikuwa amenishusha lakini kuna unafuu, maana pesa nahitaji kwa ajili ya kwenda kulipia chumba na kumpatia pia Chioma. Nikamtafuta dalali nikampa ya mwezi mmoja na kisha nikanunua pale chakula na kisha nikarudi nyumbani. Nilikuta Chioma ameamka, amekaa tu, alikuwa na chat. Chioma akaniuliza ulienda wapi Santos bila hata kuniaga? Nikamwambia nilienda kutafuta nyumba, nataka kuhama hapa. Kwa nini unataka kuhama sehemu nzuri hivi? Mwenye nyumba anataka kuleta ndugu zake. He. Ila ifikia tu tujenge jamani. Ni kweli kabisa. Kwa umepata? Ndio. Basi nikamwandalia kile chakula tukala, na siku hiyo alilala kwangu Chioma. Nilifurahi sana maana bado nilimpenda kusema ule kweli. Nilihamia sehemu mpya nikiwa niko na Chioma. Alipasema sana kwamba ni pabaya. Mimi nikamwambia tu bwana, mimi nakaa kwa muda mchache huku natafuta sehemu nyingine nzuri. Si unajua kwamba nimehama pale ghafla. Huyo mwenye nyumba yako mkorofi aisee naye. Wenzao wanatakiwa watoe taarifa karibia miezi mitatu kabla. Yeye ghafla ghafla tu naona mchekechekea tu. Aisee mimi ndo ningekuwa mimi pangechimbika hata kama nyumba ni ya kwake. Achana naye bwana. Dalali alinihusia nisifanye fujo. Na nikamwambia wala hata sijali, sitaweza kufanya hivyo. Msikilizaji, kiukweli nilianza maisha mapya kwenye ile nyumba mpya ambayo nilikuwa nimehamia, na sikutaka kabisa kufanya yale ambayo madudu nilikuwa nayafanya kule yakapelekea mimi mpaka kufukuzwa. Huku Chioma mara nyingi alikuwa anakuja kwangu. Penzi lilinoga sana mimi na Chioma. Naweza nikasema akawa amenisaidia mimi kuto kuhangaika, kwa sababu si nilikuwa natuliza haja zangu kwake. Japo nilikuwa naingia madeni mengi sana kwa ajili ya kumlisha Chioma, maana hatupiki, tulikuwa tunanunua chakula kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mwezi ulipita, Chioma akasema nipange nyumba nzuri, yeye hataki hapo eti kwa sababu ni pabaya. Nikasema sawa. Mshauri ulipotoka, nikaenda kukopa na kwenye taasisi za riba, nikatafuta pale chumba sebure nzuri pamoja na choo chake kiko ndani, nikahamia. Chioma alifurahi sana. Muda wote huo mimi sikuwahi kusikia kuhusu Trecy wala nini. Siku moja nilitoka kazini, nilimkuta Chioma yuko nyumbani, alikuwa amejilaza kwenye sofa. Nilimsalimia akajibu, na kisha akasema kuna kitu nataka kukwambia. Nikamwambia kitu gani? Nimetoka hospitalini kupima, mimi ni mjamzito. Unajua kwanza nilimtazama, nilifurahi, nikaona sasa hapa nimefanya, nimeshinda vita. Nikamwambia baby kweli? Akasema ndio baby. Nina mimba hapa nilipo na majibu ni haya hapa. Akanipatia ile karatasi nikaisoma, kweli alikuwa na ujauzito. Nilimkumbatia pale nikambusu, nilifurahi sana kuzaa na mwanamke ambaye nampenda. Chioma akaniambia vipi umefurahi? Nikamwambia sana.
Huyu si ndo atakuwa mtoto wako wa pili bebe? Wa kwanza si ndo ulizana rafiki yangu? Hapo nilijisikia aibu lakini nikamwambia ndio. Hauna mtoto mwingine? Nikamwambia hapana sina. Okay sawa. Ila bebe mimi nitaishi hapa hapa na wewe kuanzia sasa hivi. Sasa hili sikujiandaa nalo. Yaani tuishi pamoja. Nitamlisha nini sasa? Sina jiko wala yeye akijaga hapo tunanunua chakula na tayari mimi nina madeni kibao huko mtaani. Nikamwambia sikiliza bebe, lakini mimi hapo kabla hata sijamaliza kuzungumza akasema nini? Unataka nikalee mimba peke yangu kule? Mimi narudisha nyumba kule, vitu napeleka kwa ndugu na hamia hapa Santos. Fanya ufanyavyo ukajioneshe nyumbani. Kwa sababu ule kweli yote haya mimi kwangu ilikuwa ni magumu, na ukizingatia hali ya maisha yangu jinsi yalivyokuwa kwa wakati huu, sina pesa, sina nini. Sasa nafanyaje? Nikamwambia lakini CHIOMA mpenzi wangu, kwa sasa mimi sipo vizuri kifedha. Naomba sana unielewe. Nafanyaje yote hayo wakati sina pesa? Santos, huna pesa kivipi na wakati wewe ni mfanyakazi? Au hutaki tu kuishi na mimi? Hapana CHIOMA, sio hivyo. Mimi nilikopa nikanunua uwanja na ndio maana sasa hivi mimi napata mshahara mdogo. Naomba uelewe mamangu. Mimi sielewi. Na mimi siwezi kuishi na wewe hivi hivi Santos. Na ndio maana siwezi kukupikia wala kujitoa kwako kwa sababu hujanioa. Okay, sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitatafuta pesa. Kumbuka, aliyenilea alikusaidia kwa kiwango gani? Leo unanipatia mimba hutaki kwenda. Akijua unafikiri kwamba atakuchukuliaje? Hapo CHIOMA alinikumbusha kitu. Ni kweli kabisa ese. Nikasema usijali, basi wewe njoo kama ulivyosema, lakini kwa nini usingebeba na vitu vingine ambavyo huku hatuna kama majiko na vyombo bebe? He? Santos hujanioa, nianze kuleta na vitu vyangu Santos, serious? Hauko serious kabisa bana. Mimi siwezi kuleta. Siwezi kuleta bana. Yaani nikuombe tu wewe fanya ununue bana. Wewe ndo mwanaume, mimi natakiwa nikute kila kitu kipo ndani. Ila ukifikiria kweli. Nikasema sawa. Zilipita siku mbili, CHIOMA akaja pale na mabegi ya nguo. Kweli mimi nikazima pale pesa nikanunua jiko dogo la gesi pamoja na vyombo kiasi na kisha nikarudi navyo nyumbani. Nikamwita CHIOMA wangu maana alikuwa yuko chumbani aje aone. Akatoka pale nikamuonesha, akatizama kwa mshangao kisha akapiganisha pale mikono yake. Alafu akasema hivi wewe Santos, mbona una maisha kimaskini sana? Hivi kweli na unafanya yani na ufanyaji wako wa kazi wote unanunua kijiko kidogo namna hiyo Santos, serious? Kisa nini? Ubaili ama ni vipi? Hivi kweli utaweza kunilea mimi na hii mimba yako kweli Santos? Yaani kama nina mudi ya kula vyakula viwili, kwa hiyo itabidi nisubiri chakula cha kwanza kiive, ndo nije tena kiive tena chakula cha pili. Nani anatumia kijiko kidogo namna hii siku hizi? Nani? Siku hizi jiko la gesi ni plate mbili. Hii ndio shida ya mwanaume kujipa majukumu ya kike. Unakwenda kununua vitu hivi. Mimi ungenipatia hiyo pesa ningeenda kununua, unahisi kwamba mimi ningekuibia au? Sasa ndo vyombo gani hivi jamani, jamani visufuria vidogo hivi jamani. Ndio vya kupikia chakula. Hivi sasa vya kuchezea madangi watoto hivi jamani. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Santos. Hebu ngoja mimi nikalale zangu mie. Ila iko kijiko chako iko na hivyo vyombo vyako hivyo sivitaki humu ndani, sitaki kuviona. Nataka jiko kubwa na vyombo vya maana. Sipikipiki ujinga mimi. Santos, nadhani umenisikia nilichokizungumza. CHIOMA alivyoingia chumbani, akabamiza pale mlango. Mimi nilibaki nimeduaa. Hey. Haya makubwa. Hii ni maajabu. Unajua nilifikiria, alafu nikaona hii haiwezekani. Mimi napata wapi pesa? Huyu mwanamke mbona kama vile anakuwa kama vile anataka kunikomoa. Ngoja, nikaingia ndani nikamkuta yuko busy na simu yake. Nikamwambia baby, hebu naomba tuongee. Tuongee nini sasa? Nimeshakwambia ninachokitaka mimi. Nikamwambia baby, mimi kwa sasa siko vizuri kipesa. Nitanunua tu hivyo vitu ambavyo unavihitaji. Hebu naomba kwa sasa tutumie kwanza hivi. Sikiliza mwanaume, mimi siwezi kukaa kwenye kiti kidogo alafu napika kwenye kijiko kidogo hivyo, siwezi. Rafiki zangu watanitembelea, wataniona mimi napika kwenye kijiko cha kimaskini. Siwezi, nakwambia Santos. Yaani kama umeshindwa majukumu uniache Santos, sawa? Wenye uwezo wapo watanichukua na hii mimba wataelewa vizuri tu. Yaani usifikiri kwamba hii mimba mimi ndio itanizuia mimi nisipendwe. Sijui unanielewa? Unakuja kuniambia ujinga gani mimi? Yaani sitaki hivyo vitu vyako Santos.
Sasa jifanye unisikii viweke. He, nitavitupa nje. He. Yaani uwe kama pesa yako ulienda kuitia kuchooni, nakwambia. Wewe naona kabisa ninachokizungumza hunisikii, au kwa sababu nimejileta kwako na ndio maana hunisikilize, unanidharau mimi eh? Sikiliza, mimi na uwezo wa kwenda kuishi kwa mama yangu, Mama Zai. Yaani usinione kwamba sina pa kwenda. He. Ndio nakwambia hivyo Santos. Aise, msikilizaji, niliwaza nikaona okay, acha kwanza niongee na Toma. Nikatoka pale na vitu vyangu mpaka nje, nikampigia Toma simu. Toma akapokea haraka, akasema wewe mwanangu, tena nilikuwa nataka nikupigie hapa, nataka nije mwanangu. Nikae hata kwa siku mbili tatu mwanangu, nitulize akili, mambo sio mambo huku mwanangu. Kwanza nikaguna. Toma akaniambia vipi? Nikamwambia mwanangu, hiyo itakuwa ngumu hiyo, kwa sababu niko na CHIOMA. Ha? Unasema uko na nani? Hapo Toma aliniuliza kwa mshangao mkubwa mno, maana nilimsimulia kuhusu kuona simu pamoja na ujumbe kwa CHIOMA, na nikamwahidi ya kwamba sitokuwa naye tena huyo CHIOMA. Sasa Toma akaniambia wewe umerudiana na CHIOMA? Nikamwambia ndio bwana. Yule jamaa alikuwa ni ex wake tu. Afu ex wake mwenyewe kumbe bado anamtaka sana CHIOMA. Na mbona CHIOMA ile simu alirudisha kwa mshikaji? Hapo nikadanganya, nikaongezea chumvi kidogo. Toma akasema, kwa hiyo mwanangu anaondoka lini sasa nije? Nikamwambia mwanangu ana mimba. Nimeona nikae naye, nimtizame kwa ukaribu. Da kaka, hiyo ndo umeoa sasa mwanangu. Nikamwambia mwanangu nimeoa wapi mwanangu? Ni mimba tu mwanangu. Fresh mwanangu. Poa basi kama umeona hivi hivi fresh. Hivi Trecy umewasiliana naye kweli? Nikasema hapana. Na aliniblock na hata sijai kumuona wala kumtafuta. Kwa hiyo mwanangu hujui hata kama alijifungua au la? Nikasema sijui chochote kile mwanangu. Basi fresh mwanangu. Nikasema basi poa. Lakini mimi nilikupigia ni kuombe ushauri mwanangu kuhusu CHIOMA. Kafanyaje tena huyo waifu? Hapo ikabidi nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Toma akaniambia da mwanangu Santos, mimi sijui niseme nini kwa sababu da ushaamua kuwa naye mwanangu. Nashindwa kukushauri, lakini mimi najua mwanangu kuna wanawake wa kuweka ndani na kuna wanawake wa kula nao tu bata kuenjoy nao. Hasa wewe mwanangu umeenda vice versa. Wewe mwanangu umepindua, umeenda kinyume. Mwanamke wa familia umemwacha, alafu mwanamke wa kula naye bata ndo umemweka ndani mwanangu. Hiyo ndio inakutesa mzee wangu. Pole sana. Lakini kwa sababu umeamua, itabidi tu uchague moja mwanangu, ufanye ambalo yeye analolitaka, ili ndani kuwe kuna amani, na usifanye ndani kuwe kama vile kibiti ndugu yangu. Usifanye ndani kuwe vita. Aise, alichokiongea Toma nilikielewa sana. Toma alikuwa anamkubali sana Trecy na alikuwa na wenge sana na CHIOMA. Nikajua tu ni kwa sababu tu hiyo ndio maana ameongea maneno. Nikamwambia mwanangu Toma, nimekuelewa mwanangu, na pia unajua mamake mlezi yule Mama Zai alivyonisaidia mimi, na akijua kabisa ya kwamba nimempatia mimba tu binti yake haitoweza kuleta picha nzuri. Hivyo nafikiri tu niende nikajioneshe kwao. Ese ndo umeoa hivyo mwanangu? Nikasema ya mwanangu, ngoja tu nitafute pesa nifuate utaratibu. Yule mama atanilani sana mwanangu kumpatia binti yake mimba. Sawa mwanangu, japo fresh. Toma alionyesha kabisa hakufurahia hili jambo. Yaani mimi Thomas namjua na the way jinsi alivyokuwa anazungumza huyu jamaa wangu niliona kabisa hajalifurahia. Nikamwambia vipi Thomas, utanisindikiza lakini? Ndio mwanangu, kwa nini nisikusindikize? Wewe ni jamaa wangu mwanangu, nitakusupport kwa lolote. Nikasema poa. Kwa tuliongea mambo mengi sana mimi na mshikaji wangu Toma. Kisha mimi nikaamua zangu sasa kuuza kile kiwanja ili nipate pesa sasa niende kwa kina CHIOMA ninunue vitu ambavyo yeye anavitaka CHIOMA. Kwa nilimpigia dalali nikampa mchongo akasema poa. Nilienda pale kuomba dukani kwa ajili ya kurudisha vitu baadhi vizuri vizuri na walikubali. Nikapita pale kununua chakula nikarudi nyumbani nikamkuta pale CHIOMA amelala. Nilimwamsha ala akaamka kala, nikamwambia bwana, mimi nimerudisha vile vitu na nitakupatia pesa wewe ukanunue vitu vya ndani. Hapo CHIOMA alitabasamu akasema hapo sasa ndo umenena. Nikamwambia baby, unakasirika kasirika sana bwana, lakini sio vizuri. Bwana nizoee tu bwana, hii ndo hii mimba mimi inanipelekesha. Tukaongea mengi sana mimi na CHIOMA. CHIOMA alifurahi sana. Tukapiga sana story na kisha nikamwambia kuhusu kwenda kwa mama yake. CHIOMA alifurahi pia. Nikamwambia lakini kabla sijaenda kwa mama yako inabidi kwanza tuende kwanza kwa mama yangu akakuone. CHIOMA akasema sawa. Na mimi nilikuwa nimeshamwambia bi mkubwa kwamba naishi na CHIOMA kwa sababu nampenda, alafu ni mrembo, hata kama nikimweka ndani anavutia. Kwa kweli nilifanikiwa pale kuuza kiwanja na nikampatia CHIOMA pesa ya vyombo, alienda kununua na alinunua vya gharama sana. Hata jiko lenyewe ni kubwa la gesi la mtungi mkubwa.
Alivyorudi pale akasema, unaona lazima una maisha ya kisasa Santos, unaona vitu hivyo, vitu vinavyopendeza ndani. Nikasema ya nimeona na ni vingi kuliko hata nyumba. Akasema yeye hapo hapo kwanza mimi na wazo jingine. Unajua mimi ni mkeo Santos, kazi yangu ni kukushauri, si ndio? Nikamwambia tunafanya kila kitu kiwe wazi hadi kwa wazazi, si ndio? Nikamwambia ndio mama. Sasa inabidi tupate nyumba kubwa ambayo ina chumba cha wageni pia, ili wakija wawe wana chumba chao. Maana ukienda kwa mama sasa hivi najua atataka kuja aone ninapoishi mwanae. Na Zai naye, japo Zai na mimi hatupendani sana siku hizi kwa sababu anapenda sana kuingilia maisha ya watu. Anajiona yeye ndio yeye, yeye ndo kama vile anayewezea sana maisha. Yaani anafuatilia sana maisha. Japo najua akijua ya kuwa naolewa tena na wewe atakimbilia kutaka kujua ninakoishi. Si ni mbea yule. Na ndio maana nataka kila kitu kiwe cha kisasa na kiwe kizuri. Akija hapa limshuke. Hapo mpaka moyoni nikajiwazia huyu mwanamke atanimaliza huyu. Nikasema una wazo zuri sana mwanamke wangu, lakini hebu basi naomba tusubiri kwanza hilo kwanza kwa sasa baby, sawa? Tufanikishe kwanza haya ya msingi na kisha ndo tuje na hilo. Maana sidhani kama watataka kuja mara moja hii wakati wanajua kabisa ndo tunaanza. Sasa niliposema hivyo CHIOMA kanuna, kisha akasema hivi Santos, kila kitu unataka mpaka nituvutane vutane sana, si ndio? Mimi nakushauri mambo mazuri, mambo ya msingi, wewe unakazania mambo yako ya ajabu ajabu haya. Mimi ni mjamzito, nahitaji msaidizi, siwezi kazi mimi. Na ile mimba peke yangu. Sasa nikipata mdada wa kazi je? Au ndugu akitaka kuja hapa kunilea je? Watalala wapi? Au utakuwa unawapisha wewe chumbani? Santos, naomba sana. Kama unaona magumu nitakayokuambia mimi, ambayo mimi naona sasa haya ndo maendeleo yetu, basi tafuta mwanamke mwingine. Naomba uniache, mimi sikufai. Alimaliza kuongea kisha akanyanyuka akaenda chumbani. Akawa sasa anakusanya nguo zake. Nikaona okay, sio shida. Nikamwambia okay sawa mamangu. Usikasirike basi. Tutafute nyumba, sawa? CHIOMA, unajua mimi nakupenda. Vitu vidogo vidogo hivi alafu unakuwa unasusa jamani, sio vizuri bwana. Naona vile niko kwako yani nikaa vile nimejileta na ndio maana hata hutaki kunisikiliza. Hapana, usiseme hivyo bwana. Sawa mamangu. Okay, sawa, ngoja basi niongee na dalali tena. Nataka sehemu nzuri, mitaa ya watu wenye pesa kule, na sisi tukaonekane tuna pesa. Ndio, okay, sawa, sawa. Hapo niliumiza kichwa nikasema lakini mimi ni mwanaume, nitaweza tu. Kwa nikampigia simu kakaangu kumjuza kuhusiana na swala la kwenda kwa kina CHIOMA. Kaka akasema mbona ghafla sana? Nikamwambia bwana ni binti wa Mama Vai na nimeshampatia ujauzito. Ah, da. Hivi umemsoma kweli? Kwamba ni binti mzuri, anafaa kuwekwa ndani, maana mdogo wangu ndoa sio kitu cha mchezo. Mimi kaka yako nilioa kwa sura na shepu, lakini nateseka sasa hivi. Kwa hiyo usikimbilie kimbilie kuoa kwa sababu labda ni mzuri, au kwa sababu sijui ni mtoto wa Mama Zai. Angalia maisha, maana ni heri ukosee shule utarudia kusoma, elimu haina mwisho, kuliko ukosee ndoa, aisee utapoteza muda na uelekeo wa maisha yako. Kama mimi kaka yako. Kaka, unamaanisha nini kusema hivyo? Msikilizaji, hapo niliona niulize, maana ninachokijua kaka alirogwa akawa kama zezeta kwa mkewe. Kaka akaniambia yule bwana, yule mwanamke yule alikuwa ni mchawi. Yule mwanamke niliyemuoa alikuwa ananiroga mpaka sijitambui. Nilikuwa kama vile msukule kwake, lakini dawa zikaisha. Nilimpiga nusu nimuue kwa matendo yake aliyokuwa ananifanyia. Niliamua kumwacha. Nilikalishwa vikao na ndugu, eti sijui watoto sijui nini. Mdogo wangu, mpaka muda huu nakwambia nilishaachana na yule mwanamke na watoto wangu niliwachukua. Sasa hivi nimepata mwanamke mtulivu, mwalimu. Nimefikia hatua naishi naye mpaka ninavyoongea hivi ni miezi 6, lakini kakako nimenawili, watoto wangu wanasoma. Kakako sina madeni na nina kiwanja naanza kujenga mdogo wangu. Kipindi chote iko niko na yule mwanamke sikuwahi kufanya kitu cha maana. Ulinidatisha ule uzuri wake, nikaishia kuwa kituko mtaani. Nilikuwa na mpango nichukue likizo nije kwa mama amuone mwanamke huyu. Nilichelewa sana kushtuka, lakini nilikuwa nimeshapoteza muda na mwelekeo. Umri huu naishi kota za askari kweli? Mdogo wangu, umri huu sina kiwanja. Mamangu hakuna la maana hata moja nimemfanyia. Nilikuwa sikumbuki kitu mimi. Napika mimi, nagombezwa mimi. I say, yule mwanamke aliyemuokota, Mungu tu amsaidie. Hivyo nawe nakusihi mdogo wangu. Mimi huyu teacher ana uzuri ninaouona mimi tu na sio watu wengine, lakini na enjoy sana, nampenda sana. Nikamwambia bro, nimekuelewa. Lakini huyu ni Lena, mimi hana shida. Ana utoto tu, lakini najua ataacha. Kama ni hivyo basi sawa.
Kila laheri, ongea na mama tupange mambo. Nikasema sawa bro. Maneno ya kaka aliniingia sana. Nikikumbuka alivyokuwa, afu leo amemwacha yule mwanamke, nilimshukuru sana Mungu. Nilimshukuru sana Mungu na kusema kweli hakuna kinachodumu aisee. Hata uchawi pia kumbe una wenyewe una mwisho. Kwa hiyo nilimpigia mama nikamweleza, akasema mlete nyumbani huyo mwanamke nimuone. Nikasema sawa mama. Nilimwambia Chioma jiandae, na baada ya siku mbili nilimpeleka nyumbani. Tulifika salama, nikakuta pale mama na mdogo wangu na pia na mzee Zinga pamoja na mkewe walikuwa wameshaandaa pale misosi, tukala. Nikawatambulisha pale kwamba bwana Chioma mwenyewe ndo huyu. Wakamthibitisha pale na kisha nikawaachia kazi sasa kina mzee Zinga ya kwenda nyumbani kwa kina Chioma. Katika utambulisho Chioma alikuwa mkimya sana. Yaani utasema kwamba haongeagi. Yaani alikuwa ana haiba ya kike kweli kweli, na nilifurahia sana kusema ule kweli. Siku hiyo tulilala nyumbani japo vyumba tofauti, na kesho yake nikaaga sasa ya kwamba nafanyaje, narudi kazini, maana nilikuwa nimeomba ruhusa tu kusema ule kweli. Mamangu akaniambia sawa, ila naomba tuongee kidogo. Nikasema sawa mama. Kwa nilienda pembeni na mama. Mama akaniambia mwanangu, huyu ndiye yule dada aliyekuwa ananitumia pesa nikiwa naumwa, mara ya ujenzi, mara matumizi, hata ya mtoto wako pia wakati mwingine. Yule ulikuwa unanitumia namba yake mara nyingi hadi ukawa unanipa naongea naye. Hapo mamangu nilijua namuongelea nani. Alikuwa anamuongelea Trecy. Nikamwambia hapana mama, yule alikuwa ni rafiki yangu tu. Ah, basi mlishibana sana kiasi kwamba alibeba familia yako kama ya kwake. Nikajua ndiye huyu ninayemuona. Mama, mimi ninayemuoa ni Chioma mama. Sawa, ye yuko wapi sasa yule ambaye ni kama rafiki kama dada yako? Maana siku muhimu kama hii si angekusindikiza. Mama, yeye yuko kazini, ana maisha yake sasa hivi. Ah, sawa. Huyu binti una uhakika naye? Namuona kama vile bado huyu. Mama, unanijua. Mpaka nimemleta kwamba nina uhakika naye. Sawa. Basi sawa. Ila au basi. Hapo nilijua mama anataka kuanza kumkataa Chioma. Nikamwambia mama, huyu binti nadhani unamkumbuka. Nilianza naye mbali sana. Mimi namjua, haina shida. Haya, sawa. Hapo tukarudi ndani. Nikakuta Chioma amekaa na mdogo wangu, ila alikuwa amenuna balaa. Nikaaga pale tukaondoka. Kina mama alitusindikiza mpaka kituoni, tukapanda gari, lakini Chioma bado alikuwa amenuna. Alikuwa amenuna, so utani, alikuwa amenuna kweli kweli. Tulivyokaa garini, nikaona nimuulize amenuna nini? Nikamwambia Chioma, shida nini? Najua mama yako hanipendi, na ndio maana mlianza kukaa vikao vya peke yenu peke yenu. Kama kweli mimi ni familia yako, kwa nini nakuita pembeni na mlikaa karibia masaa mazima, mlikuwa mnaongea nini kule? Nikaona huyu mwanamke ameanza. Nikasema hapana bwana, sio hivyo, haiko hivyo. Kuna vitu vingine vinakuhusu wewe, bebi wangu, sawa? Alafu mama hawezi kuongea mbele yako. Alikuwa anataka kujua kwamba unapenda nini ili akufanyie surprise baby. Mbona mama kakupenda? Kweli? Nikamwambia ndio. Na amekusifia wewe ni mzuri na nimejua kuchagua. Chioma alifurahi sana, akawa anacheka cheka tu. Mimi moyo uliniuma kwamba nimemdanganya, lakini bora nitengeneze amani kuliko kubomoa. Tulifika kwangu salama kama kawaida. Chioma huwa hafanyi lolote. Alifikia tu kulala, mimi kanibidi niingie jikoni pale. Nikiwa jikoni nikapigwa pale simu na David, yule mfanyakazi mwenzangu, nikapokea, nikaeka loudspeaker. So unajua tena tunaongea mambo ya kawaida. Basi akanisalimia na kisha akasema, wewe umerudi? Nilisikia mwanangu ulisafiri. Nikamwambia ah, mwanangu nimeingia sio muda mrefu hapa. Ah, sisi wenyewe ndo tunarudi mwanangu muda huu. Nikamwambia mmetokea wapi? Tumetokea kumwona Trecy bwana, amerudi ese. Hapo nikashtuka, nikasema kwani alikuwa wapi? Ah, si alienda kujitazamia mimba. Ilikuwa inamsumbua sana, pressure zinampanda mara nyingi. Hivyo kwa akawa ameenda kwao, sasa amejifungua, amerudi na katoto kake bwana. Boss jana katuambia kuhusiana na hiyo issue. Japo alisema kwamba Trecy hakutaka sisi tujue wafanyakazi wenzie, au pia hakutaka sisi twende. Kwa sisi tukajichanga changa pale, tukaforce tukaenda. Kwani wewe bosi hakukupigia simu kukuambia mchongo? Da, hapana, ese bosi hajanipigia. Msikilizaji, hizi habari zilinifurahisha. Kumbe Trecy amejifungua. Nikamuuliza pale David, oya mtoto gani kajifungua? David akaniambia kwani wewe hujui au unanizingua mwanangu? Nikamwambia mwanangu, mimi nitajuaje sasa?
Sina hata mawasiliano naye ya karibu mwanangu huyo madam. Oya, na mtoto wa kike mwanangu, lakini rangi na sura mzee, da, copy and paste yako bro. Nilishtuka nikamwambia sijakuelewa. Oya, Trecy alikuwa hataki tumshike yule mtoto, anasema kwamba ana mafua mtoto na alikuwa akimziba sana, lakini mimi niliforce. Nikasema kwa niaba lazima nimshike. Trecy ilibidi anipe, lakini we jamaa umetuchezeshea sana akili mwanangu. Mimi nilikuwa siamini nilivyokuwa naambiwa, lakini sasa nimejionea mtoto afichwi, kila kitu hadharani sasa hivi. Santos, we ni noma mwanangu, lakini hongereni bwana. David alipoongea hivyo moyoni nilikuwa nimefurahia mno. Katoto ni kakike na kamefanana na mimi. Unajua nilijikuta nikacheka, kamefanana na mimi kumbe. Da, nilicheka sana. David akanipa hongera bwana. Nikasema mimi mzee sihusiki bwana. Ndio nishasema mtoto ni copy and paste yako mwanangu. Sasa unachobisha unabisha nini mwanangu? Hapo nilicheka, lakini kabla sijajibu nilisikia pale kikohozi nyuma yangu. Nilishtuka. Alikuwa ni Chioma. Uso ulikuwa umemjaa machozi vibaya mno. Hapa nilijua tayari nimeshayatimba. Ameyatimba. Oh, oh, ameyatimba. Kwanza nikakata ile simu. Chioma alinitazama na kisha akaenda chumbani. Lo. Nikamfuata, nikamkuta anakunja nguo zake. Nikamwambia, baby, ndo nini sasa? Na unataka kwenda wapi? Nisikilize Santos. Nimesikia kila kitu mlichokuwa unakiongea. Kumbe Santos una mtoto na mwanamke mwingine Santos. Uliona wa kwanza hakutoshi ukampata na huyu mwingine, si maana yake? Sasa hapa nikawa nawaza hapa nafanyaje? Nikamwambia sikiliza baby, hapana, haiko hivyo. Mimi nataniana tu na huyo jamaa. Sina mtoto bwana. Hata huyo dada wanayemsemea amejifungua, mimi sijawahi hata kuwa na mahusiano naye. Santos, unanitania, si ndio maana yake? Nimesikia kabisa kwa masikio yangu. Huyo uliokuwa unaongea naye anasisitiza kwamba mtoto ni copy ni paste yako. Hapana bwana Chioma, unajua ni utani tu bebe. Hebu nielewe basi kinachokwambia. Utani eh? Hebu mpigie simu. Ongea naye nisikie. Huo utani ni usikie. Baby, hebu niamini basi. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na huyo dada. Sijui unanielewa. Na tena ni mkubwa kuliko hata mimi. Na wenzaje yani? Mimi namheshimu kama sister tu. Santos, unanitania Santos, si maana yake? Nitaondoka na hutokaa ukaniona mimi. Wala mwanao hutokuja kumuona. Nimesema hivi, piga hiyo simu. Sasa hapa nikaona hakuna jinsi. Nilimpigia David akapokea. Akasema, naona mwanangu ulikata simu, vipi kwema? Nikamwambia David, bro, mimi niko na mke wangu ujue. Na amesikia utani wako. Yeye anadhani kwamba ni ukweli. Mimi na mtoto eti na madam. Na unajua kabisa mimi sikuwahi kuwa na mahusiano naye kabisa kabisa. Hivyo bwana, utani wako bwana, mke wangu amekasirika sana ndugu yangu. Samehe bwana ndugu yangu, unajua sikujua kama itakuwa hivyo, nisamehe bwana, huu utani bwana mimi sitorudia tena. Nikamwambia naomba ise, huu utani usije ukarudia, maana sidhani hata madam akisikia kitu kama hiki kama atapenda. Ni kweli bwana, naomba unisamehe bwana mshikaji wangu. Da, niombe msamaha kwa shem bwana. Sasa kabla sijajibu, simu yangu ilipokonywa pale na Chioma. Akasema naitwa Chioma, mimi ndo mke wa Santos. Spendi huo utani wenu. Spendi kumtania mume wangu na huyo mama mtu mzima wenu huyo. Mwanamke pekee atakayemzalia Santos ni mimi. Na hapa nilipo nina mimba. Hivyo shika adabu yako. Chioma alipoongea akakata simu. Mimi sikupendezwa na hizo kauli kabisa kusema ule kweli. Chioma mbona anakuwa Mswahili hivi? Sasa David mimi nitamwambia nini? Nikamwambia baby, haikuwa na haja wewe kufanya hivyo. Huyo David mimi ni bosi wangu ujue. Kwa hiyo bosi ana utani wa kipumbavu, sio manake? Hebu niache bwana. Na ndo nishamchamba sasa, afanya lolote. Hapo Chioma akajifunika shuka kalala. Nilitoka nikiwa nina hasira vibaya mno. Niliwaza kumtafuta David na ninavyomjua anaongea sana. Basi ofisi nzima watajua. Nikapuuza nikaanza kumwaza sasa Trecy. Kumbe bwana amerudi na amejifungua. Tena mtoto kafanana na mimi jamani. Unajua nilitamani sana kumuona lakini sasa naanzaje? Na kwa nini sijaombwa mchango na boss hajanipa kabisa taarifa?
Nilijiuliza sana na nilipata shauku ya kutaka kumuona Trecy. Nilimaliza pale kupika nikaandaa, kisha nikaenda kumwamsha sasa CHIOMA. CHIOMA alikuja kula na kisha karudi tena kitandani. Yeye hata vyombo alikuwaga hatoi kabisa. Vyombo nilikuwa natoa mimi mwenyewe. Na siku iliyofuata niliwahi kazini. Nikaanza pale kazi, lakini David hakuwa ananisemesha. Nikaona okay, acha nimfuate. Nikaenda ofisini kwake, nikakuta pale amekaa tu. Nikamwambia bro, naomba tuongee tafadhali. Ah, tuongee nini Santos? Nikasema kuhusu jana mwanangu, sijisikii poa. Najua kabisa kwamba nilikukwaza. Hapo David akacheka kisha akasema twende nje mwanangu kwanza. So unataka kuongea? Sitaki kuwapa watu faida, tuanze tu nje. Kweli tukatoka nje kabisa kwenye miti. Akasema Santos mdogo wangu, hebu nisikilize kwa makini sana. Hakuna mtu aliyekuwa hajui kwamba wewe unaishi na Trecy kipindi chote umefika mpaka unaondoka. Sababu mwanzo sawa ilikuwa ni siri, lakini baadaye ukawa unaonekana kabisa na Trecy alikupenda. Ulipata mwanamke mtulivu na mwenye kujiheshimu sana. Nafasi ambayo kila mtu alikuwa anaililia, lakini mbaya zaidi dada wa watu akaangukia kwa mvulana. Unajua kwa nini nakuita mvulana Santos? Kwa sababu ya mambo yako ya hovyo unayoyafanya. Maisha yako yameumba sana baada ya kumuumiza dada wa watu. Kipindi anahangaika na mimba, pressure na nini, wewe ulikuwa uko busy tu kuhangaika na midada mjini. Mdogo wangu, una laana hapo ulipo. Na ndio maana unajiona kwamba umepata eti mke. Lakini mke gani anakutukana? Mke gani anatukana watu? Tena anatukana watu ambao yeye hawajui kabisa. Anamuita mwanamke aliyekuzalia mtoto eti mama mtu mzima. Hivi wewe Santos, hukumwambia yule mwanamke kwamba kakustiri vingapi? Haya, huyu ambaye sasa hivi unamuona saizi yako, mcharuko kweli kweli asiyekuwa na adabu, ndio anguko lako hilo. Tulize sisi, na sisi ndo tuko hapa, tunauona mwisho wako Santos. Mimi sijapenda tabia yako, na wewe ni mtu wa hovyo Santos. Sitopenda ukaribu na wewe wala mazoea. Fanye tu kazi. Nimemaliza. Hapo David alimaliza kuongea na kisha akaniacha mimi kwenye mitaa. Yaani aliniacha nikiwa sielewi, kwa sababu alinichana ukweli vibaya mno. Kweli nimemkosea Trecy na Trecy ananichukia, na ninajua David atakuwa kamwambia hili. Ah, I say, ila CHIOMA basi bwana ndo mwanamke wangu, sasa nitafanyaje? Wiki ilipita kina Mzee Zinga walienda kwa kina CHIOMA kubisha hodi, na kisha wakapangiwa pale siku ambayo ndio inatakiwa tuweze kwenda na mahali sasa. Hapo mimi najibana bana ile pesa ya kiwanja ili iweze kutosha kwenye hii shughuli, ili pia iweze kubaki ya matumizi. CHIOMA alifurahi sana. Siku moja nilikuwa nimetoka zangu kazini, hapo bado Trecy hajaanza kuweza kuja kazini. Nilitamani sana kumuona, hivyo nikaona okay, acha tu nipitie kwake, hata kama kinifukuza angalau nitakuwa nimefanya nimemuona. Nilipita pale njia ya kwake, nikafika pale getini. Linapofunguliwa huwa najua. Kwa likafunguliwa pale nikaingia, kisha nikagonga mlangoni. Niligonga sana. Niligonga kwa muda, mlango ukaja pale ukafunguliwa na dada fulani hivi. Yule mdada akanisalimia shikamoni kama marhaba. Nikamwambia nimemkuta Trecy, akasema hapana ametoka. Nikasema ametoka? Ametoka muda gani? Hapo naongea nipo mlangoni. Yule dada hajanipisha hata. Yaani hata ile kunikaribisha ndani wala kufanya hivyo. Akasema sio muda mrefu sana na sidhani kama atawahi. Mara nikasikia pale mtoto analia. Kale kadada kakashtuka. Mtoto alilia kwa muda mchache alafu akanyamaza. Hapo ndipo nikajua Trecy yuko ndani na hawezi kuondoka akamwacha mtoto, tena mtoto mwenyewe ni mchanga. Nikaita pale Trecy. Trecy, najua uko humo ndani na hutaki tu kuja kuweza kuniona. Mimi sijaja kwa nia mbaya, nilipita tu kuwasalimia. Sasa niliposema hivyo yule mdada wa kazi akasema hayupo, dada hayupo, si nimekwambia hayupo. Nikamwambia bwacha uongo wewe. Ujue mimi ni mtu mzima eh. Sasa nikiwa naongea hivyo, alitoka mamake na Trecy akiwa na mtoto, akasema nani huyo anapaza sauti hivyo? Mbona Trecy hayupo? Yapo mpaka haya niliona. Nilimsalimia akajibu na kisha akasema wewe mbona humkaribishi mgeni ndani, ndo tabia wapi hiyo?
Kale kabinti kakanipisha, nikaingia nikamsalimia mama, akajibu. Akawa amekaa pale na mtoto. Nilitamani nimuombe yule mtoto lakini nilishindwa. Mama Trecy akasema karibu, ila Trecy ametoka, sijui ni nani. Nilijiuliza niliwahi kufika kwake. Nilikuwa niko na Trecy. Ina maana kwamba huyu mama mimi amenisahau. Huenda amenisahau. Nikasema mimi ni Santos, nafanya kazi na Trecy. Oh, karibu. Wenzako wafanyakazi walikuja muda kidogo. Nikasema ya, mimi sikuwepo, nilikuwa niko likizo. Ah, karibu, chukua mtoto huyu umsalimie. Pale akanipatia yule mtoto, nilimshika nikamtizama. Kweli hii ni damu yangu. Kizuri mno, keupe. Moyo wangu ulikapenda sana kakatoto. Nako kalikuwa kamelala, lakini kakafumbua macho yake, kakaa kana lamba lamba pale midomo huku kananitizama, mara kanacheka. Aisee, nilifurahi sana. Nikasema kanacheka mama. Mama Trecy akasema kameamka? Nikasema ndio. Ah, basi kamekufurahia. Aisee, nilifurahi zaidi. Basi nikawa tu kama vile nacheza nako hivi. Yaani nilikaa pale kwa muda sana mpaka nikawa nimejisahau. Nikawa niko busy na mtoto. Mara nikasikia pale honi. Nilijua huyu ni Trecy karudi. Aisee, niliogopa. Mama Trecy akaita, "Wewe Agi, hebu nenda akamfungulie geti dada yako." Kale kabinti kakajibu sawa, huku kakaa anatoka. Mimi nilitamani sana nijifiche, maana hii sasa ni aibu. Aliingia Trecy na mizigo yake pale, alivyoniona kwanza alishtuka. Trecy akasema, "He, makubwa. Haya. Umefuata nini hapa?" Nikasema habari ya siku. Trecy hakujibu, akasema, "Mama, naomba uchukue mtoto wangu mwende ndani." Mamake kweli alinisogelea, nikampatia mtoto akaingia naye ndani. Na yule bidada yule akabeba mizigo yote na kisha akapotelea ndani. Kwa hiyo nikabaki mimi na Trecy. Trecy akaniambia, "Santos, nakuheshimu. Naomba pia ujiheshimu, naomba uende zako. Na usije ukakanyaga hapa tena." Nikamwambia, "Please Trecy, najua ni mengi sana yamepita, lakini usinifanye hivyo. Naomba nafasi ya kuwa na mtoto wangu." Mtoto wako? Mtoto wako yupi? Wewe una mtoto hapa? Hebu Santos, usitake nikutoe kama mwizi. Naomba uende. Naomba sana uende na usije ukarudi hapa Santos. Hapo aliongea huku akiwa amekasirika sana. Mimi nikasema, Trecy, tafadhali naomba unisamehe. Unataka nipate stress eh? Maziwa ya kate, ndio maana yake nishindwe kumnyonyesha mwanangu, si ndio? Nilivyosikia tu hivyo nikasema basi sawa, naenda. Ila naomba unisamehe kwa yote. Hapo nilitoka kinyonge nikiwa yani nina raha kiasi, angalau sasa nimemwona binti yangu. Nilitoka hadi nje ya geti, ili nafunga tu kutizama mbele, nikakutana uso kwa uso na CHIOMA. Yuko na mdada mmoja hivi ambaye hata simjui. Kiukweli nilishtuka sana. CHIOMA akasema, Santos, umetoka wapi muda huu? Mimi nilidhani umechelewa kazini, kumbe upo kwenye majumba ya watu. Nikamwambia nilipitia tu mara moja. Bosi alikuwa ameniagiza nilete document hapa. Ah, ni kwa nani hapo? Nikasema kwa mfanyakazi mwenzetu. CHIOMA akapatizama kisha akasema okay sawa. Mimi naenda kusajiliwa kwenye chama cha huku. Si unajua maisha yangu yatakuwa huku. Kwa hiyo tutaonana baadaye. Na huyu ndiye jirani anayenipeleka. Siwezi kuishi kinyonge huku mimi mwanamke bwana. Nikasema sawa. Si unaenda nyumbani ama? Nikamwambia yeye naenda nyumbani. Ila kuna mpira nitaenda kucheki muda si mrefu. Okay sawa basi. Hakikisha tu ushapika kila kitu na kazi zote baby. Sijua kwamba mimi sijiwezi mjamzito. Nikamwambia okay sawa, usijali kuhusu hilo. Haya poa. Kwa hapo mimi nikaanza kuondoka. Sikujisikia poa kuagizwa vile tena mbele ya mwenzake, lakini nilijikaza tu kuweza kuepusha maneno. Niliondoka pale. Huku yeye CHIOMA na huyo rafiki yake wakawa wanapita pale kwa nyumba ya Trecy, wanapita wanaenda zao. Mimi kwanza nikashusha pumzi, maana akipajua hapa ndo kwa mtoto wangu sijui itakuwaje. Nilifika nyumbani, nyumba ilikuwa ni chafu, vyombo vichafu tena vipo sebuleni. Nilichoka. Nilichoka kabisa, nikabadili nguo pale nikaanza kuvikusanya vile vitu. Niliosha nikapanga pale na kisha nikapika, nikamtumia message ya kwamba mimi naenda kuangalia mpira. Akaniuliza sehemu gani, nikamjuza. Kwa hiyo nilienda nikakutana na washikaji ninaoangalia nao mpira. Walikuwa wanakunywa pombe lakini mimi sinywagi. Hivyo nikaagiza pale maji yangu makubwa, tukaendelea pale kutizama mpira. Kipindi cha kwanza kiliisha. Mapumziko yakawa yamefika. Nikawa na chat na Toma kumjuza kuhusiana na Trecy na vile alivyonifanyia.
Toma akaniambia, mwanangu, huwezi kumlaumu huyo, maana wewe hujashiriki kwa lolote kipindi chote cha ujauzito. Lazima awe na hasira na wewe mwanangu. Nikasema lakini yeye alikuwa yuko kimya, hakunijuza mimi. Mbona mimi nilikuwa niko tayari kumsaidia? Wewe mwanangu, kwa hali aliyokuwa nayo, wewe ndio ulipaswa kuwa unamjulia hali Santos. Lakini kwa sasa ana hasira, inabidi tu utumie busara sana kumweka sawa. Nikasema na ndio maana nimekupigia wewe mwanangu, naomba uzungumze naye. Jaribu kumjuza tu ya kwamba mimi ninahitaji kuwa karibu na mtoto wangu na yeye asiniblock. Okay, sawa mwanangu, nitakuja, maana mimi sina noma naye. Nitaenda kumuona mtoto wetu. Vipi lakini kame fanana na wewe? Nikasema mwanangu ni kazuri kabinti, vibaya mno kazuri, na yes kamefanana na mimi. Hadi rangi yangu mzee kamechukua kwangu. Kazuri mno. Ah, hongera mwanangu bwana. Sasa hapo mimi niko busy na simu na chat na Toma, nilishtukia nimeguswa begani. Tena kwa kupigwa pigwa hivi, tena nilipigwa kwa nguvu, nikageuka kumtizama, alikuwa amenipiga, alikuwa ni CHIOMA. Akaniambia nimekufuata, nyanyuka hapo twende nyumbani. Unajua aliongea kishari, mimi nikatabasamu kwa hasira, nikasema mke wangu, nyumbani kuna nini muda huu? Mbona nimekuaga mimi nakuja kucheki mpira? Santos, unautaka gomvi sio manake? Nitakudhalilisha hapa. Chakula gani kile umenipikia? Na unajua kabisa mimi sipendi mimi mitambi. Hebu tuende ukanipikie bwana haraka bwana, mimi sitaki maneno hapa. Nikasema lakini baby, jana ulikula tambi na ukazisifia. Nisikilize Santos, jana jana na leo leo. Kwa jana na leo ni vitu viwili tofauti bwana. Hebu nyanyuka bwana wewe. Nini lakini mbona kwa hivyo? Sasa hapo mshikaji wangu mmoja akasema, pole shemeji, ngoja tukutafutie chips kuku basi. Tukutafutie chips kuku hapa ule umwache bwana mshikaji angalie mpira bwana, kipindi cha pili amalizie, tumebeti shemeji. CHIOMA unajua alimtizama kwa dharau yule mshikaji. Kisha akasema, hivyo umeoa wewe? Na mkeo ni mjamzito? Mshikaji akasema, hapana shemeji. Nikajua tu labda tutapenda chips kuku nini. Ah, okay sawa, agiza kuku mzima na chips. Usisahau na sausage. Aliposema hivyo CHIOMA, mimi mpaka niliona aibu. Maana ni kama vile alikuwa anakomoa sasa. Na mimi mfukoni nilikuwa sina hata pesa nyingi. Mshikaji alimuita pale mhudumu akaagiza. Uzuri pale msosi unakuwaga tayari. Akafunga pale akaleta. Akapewa CHIOMA akapokea na kisha akasema, naenda ila mpira ukiisha tu na kuhitaji nyumbani. Ukichelewa Santos, tafuta pa kulala kwa sababu sitojisumbua mimi kukufungulia mlango. Mimi hapo nikatabasamu, nikacheka nikiwa nina hasira vibaya mno, yani kanidhalilisha vibaya mno. Nikasema tu sawa mama K. Basi akaondoka huku akiwa anatikisa makalio yake. Nikatafakari, huyu CHIOMA mbona kuwa hivi zamani? Ni mimba au ni nini? Naishi na binti mzuri ana kila kigezo ninachokitaka kwa mwanamke. Lakini mbona sina amani? Sioni wanaume wangu. Haniheshimu na ni mbabe mno. Nilimkumbuka trecy alikuwa ananiruhusu kuja mpirani na angalia mpaka mechi za usiku, narudi saa 7 usiku na kuta hana shida. Anapika, anafua, ananinyoshea, anapendeza na ananiheshimu sana na ananisikiliza japo alinizidi umri. Lakini CHIOMA ni kama vile naishi peke yangu jamani. Niliumia sana. Niliumia sana. Mshikaji alilipa bili na kisha akasema, wewe mwanangu wewe. Wewe una mtihani. Lakini labda ni mimba tu kwa shemeji, usiwaze sana mwanangu. Akijifungua mbona kila kitu kitakuwa sawa. Nikasema poa mwanangu. Niliangalia mpira ulivyoisha nikaondoka kwa ajili ya kurudi nyumbani. Ilikuwa ni kama saa 4 hivi za usiku. Nilifika pale nikakuta mlango umefungwa. Niligonga lakini CHIOMA hakujibu. Niligonga sana lakini hakufungua. Nikaona okay, acha nimpigie simu, labda amelala. Nilipiga simu mara 4 hapokei, ila mara ya 5 akapokea. Akasema nini? Nikamwambia pole kwa kukuamsha mke wangu. Naomba basi unifungulie. Muda huu ndo unarudi baada ya kufanya umalaya wako, si ndo manake? Kalale huko huko, mimi sifungui mlango na usinisumbue mshenzi wewe. Hapo sasa akanikatia simu CHIOMA. Unajua nilicheka Nikijua labda masiara, nikagonga hakufungua. Nikazunguka dirishani nikagonga mno. Akasema wewe Santos wewe unanisumbua nini? Nishakwambia kalale kwa malaya zako usikie ama nini? Nitakuitia mwizi mbwa wewe, usinisumbue mimi nimesema. Nikamwambia lakini bebe, si nilikuaga kwamba mimi naenda kuangalia mpira na ukaja kabisa na ukanikuta na washikaji. Hesabu basi dakika basi mpira ulivyoisha tu, mimi mbona nimerudi? Mbona sasa nimerudi? Naomba bwana unifungulie bwana. Nifungulie mama, sitorudia tena mimi kwenda mpirani. Sitorudia tena kwenda. Hapo CHIOMA alianza kubweka, yani kama vile mbwa. Yaani anabweka kweli kweli. Sifungui nimesema, usinisumbue. Mara bwana akaeka pale mziki katika simu yake.
Nilichoka, nilirudi mlangoni pale nikakaa, niliwaza mengi sana hiyo siku. Siwezi kwenda lodge. Sikuwa na pesa wala siwezi kwenda kwa washikaji, ni aibu. Nilikaa pale nje nikawa natafakari tu kuhusu haya maisha yangu. Nilimkumbuka sana Tracy. Nilikuwa namletea kiburi, nikijua kabisa hawezi kuniacha, lakini ona leo. Siku hiyo CHIOMA hakufungua mlango hivi mnajua. Nililala pale na asubuhi alifungua saa 2. Nilichelewa mpaka kwenda kazini. Niliingia pale nikajiandaa nikaenda kazini. Nilifika nikakuta pale bosi ameshafika, akaniita ofisini kwake. Nikaenda nikamkuta na Tracy pale amevaa akapendeza vibaya mno, ananukia Tracy. Nilivyoingia tu nikawasalimia wote, walijibu, lakini Tracy akasema bosi, nitakuja basi baadaye. Bosi akasema okay sawa. Kwa Tracy akatoka, mimi nikakaa. Bosi akaniambia, Santos, umekuwa una tabia kuchelewa sana kazini siku hizi. Nimekutizama kwa muda sana, na ninachokisema hapa ni kwamba unatakiwa uweze kujirekebisha, vinginevyo nitakuchukulia hatua. Mimi ikabidi nimwambie nimekuelewa bosi. Samahani sana, nilikuwa nina shida tu huko nyumbani. Bosi akasema shida gani zisizoisha hizo nyumbani? Na ndo kwanza umeanza kuishi na mwanamke. Hapo unaniambia kama mwanzo wenu uko hivi, je, uko mbeleni itakuwaje? Tutegemee nini? Si ndo wewe hutokuja kazini kabisa? Si ndo manake? Ndo maana nakwambiaga ndoa ni ngumu. Nikamwambia hapana bosi, nitajirekebisha. Jua kutofautisha kazi na maisha binafsi. Nikasema sawa bosi. Unaweza kwenda sasa. Nikasema sawa. Kwa pale nilitoka nikamkuta Tracy yuko kwa nje, lakini Tracy alikuwa ni kama vile hanifahamu kabisa. Nilijisikia vibaya kusema ule kweli. Nilimsemesha lakini alibaki kunitazama tu na hata hakunijibu, kisha akaondoka pale. Siku zilipita huku mimi nikiona kabisa kazini ni pachungu. Tracy alikuwa anaongea na kucheka na watu wote kasoro mimi tu. Yaani ananiruka hadi taarifa za msingi za ofisini. Yaani kama masuala ya vikao sijui na nini, Tracy alikuwa haniambii kabisa. Nilijisikia vibaya, ilibidi sasa nimfuate kwa ajili ya kuongea naye. Nilimkuta yuko ofisini, nikamsalimia, akajibu. Akaniambia nakusikiliza, una shida gani? Nikamwambia Tracy, najua mimi na wewe hatukuweza kuwa pamoja katika Kabla hata sijamaliza sentensi yangu, akasema ndugu, kama una shida ya kiofisi na kusikiliza, ila hayo mambo mengine tafadhali naomba utafute sehemu nyingine na kwa mtu mwingine kwenda kuyasemea. Niko busy sana na kazi. Nikamwambia Tracy, mimi ni Santos, kumbuka tuna mtoto mimi na wewe. Sijamaliza sentensi yangu, Tracy alicheka na kisha akasema bro, hebu acha kujitekenya basi, alafu unacheka mwenyewe. Nimeshakwambia mambo ya kazi leta hapa. Hayo mambo mengine ondoka ofisini kwangu. Tena ondoka bado nikiwa naongea kwa utaratibu, na usije ukathubutu kuongea na mimi ujinga wako wote ule. Mimi nawe ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Hakuna cha zaidi wala hakutawahi kuwa na cha zaidi. Kwa heshima ifate mkondo wake. Naomba utoke. Lakini Tracy, hayo unayoyafanya yanaathiri kazi. Hunijuzi vikao kama watu wengine unavyowajuza. Sihusishwi baadhi ya mambo Tracy. Tafadhali, najua tulipishana, lakini naomba. Kabla sijamaliza, Tracy alinikatisha akasema, oh, kuhusu jumbe za vikao kweli sikuwa na namba yako. Nafikiri limeisha hilo. Na kuhusu taarifa nyingine unazosema ni za umuhimu, ukiona hujajulishwa ujue kabisa kwamba halikuhusu, lingekuhusu ungejulishwa. Hivyo jumbe za vikao utapata. Kwa hiyo nadhani tumemalizana, unaweza ukaendelea na mambo yako. Tracy aliongea huku anaandika vitu katika laptop yake. Laptop yake ilikuwa ni mpya. Unajua mpaka nilishangaa. Tracy maisha yake inaonyesha kabisa yalikuwa yanaenda vizuri bila mimi. Nguo anazovaa ni mpya, ana laptop mpya, yuko na furaha, na wakati mimi ndiye nilikuwa kila kitu kwake. Alikuwa ananililia mimi na mimi nilikuwa namsumbua. Leo hii yuko imara hivi kweli? Ah, kweli mtu sio nyau. Nilikaa pale, yeye akiwa yuko busy. Alikuwa anapigiwa simu, anapokea, anaongea mambo ya maadili, ya mapesa. Yaani ni wazi kabisa alikuwa yuko njema. Aliamua kutafuta pesa. Da, niliumia sana. Ni kama vile alinidharau, ni kama vile alinitupa. Maana nilitamani sana awe ananiwazia mimi, ashindwe hata kuishi bila mimi. Lakini mbona kama huyu anaendelea na maisha yake tena na enjoy maisha yake vizuri tu. Da, niliumia sana. Nikamkumbuka sana Tracy. Nikanyuka pale nikawa naondoka. Wiki ilipita, nikaenda kwa kina CHIOMA sasa kwa ajili ya kutoa mahari, na ndugu zangu pia kadhaa tulienda. Nilitoa mahari nilizokuwa nimepangiwa, japo sikumaliza, nilikuwa nadaiwa nyingi tu, lakini nilitoa kama robo, ikabaki kama robo tatu vile. Mamake mlezi, Mama Zai, anatujua, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu. Nilimvesha pale pete ya uchumba, alifurahi sana CHIOMA.
Tulimaliza hatua hizo, ikabaki sherehe sasa, kula na kunywa. Tukaanza pale. Mara nikamwona Zai. Nilikuwa sijamuona miaka mingi na kwenye mahali hakuwepo nadhani. Ndo alikuwa amefika sasa. Alikuwa amependeza mno. Nilimfuata alipokuwa amesimama nikamsalimia. Akajibu kwa furaha na kisha akasema, Santos, umepatikana naona. Nikamwambia kwa nini? Nakumbuka sana ulikuwa na akili sana shuleni, ila kwa sasa sina uhakika na hilo. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Ninavyojua mwanaume kabla hata hajaoa anamchunguza kwanza mwanamke, si ndio? Nikamwambia ndio. Wewe umefanya hivyo? Nikamwambia ndio. Nimeishi kwa muda sana na CHIOMA, hana shida na tutasaidiana kwa sababu ana kazi, hana shida kabisa. Santos, hivi umekuaje? CHIOMA ana kazi, kazi gani? Na pia unavyosema kwamba umemchunguza, kwa hiyo uko tayari kumuoa mwanamke wa aina ile, si ndio maana yake? Santos, mimi nakuonea sana huruma Santos. Ulikuwa unanifundisha na nikawa nafaulu vizuri mpaka leo hii niko ofisi kubwa, ila kwa sababu umeshaamua kulikumbatia bomu, ni swala la muda tu na litakulipukia, ila tu ujiandae ili lisikushtue roho. Umedanganyika na bode, umedanganyika na sura, umechukua kunguru umeenda kumfuga ndani. Vile sitaki kuwa shuhuda wa tukio linalokwenda kutokea au kuharibu maisha yako. Naondoka zangu mie. Mimi nilifuata tu cheti changu tu, nilikuwa nimekisahau ndani. Ila pole sana Santos. Unajua alivyoongea hivyo, alafu akaondoka huku akiwa ameniacha nikiwa nina mawazo sana. Huyu kwa nini kaongea hivi? Ana maana gani? Najua CHIOMA ni mvivu, ana majibu ya hovyo, lakini kauli hizi mbona kama vile naona kama vile, mbona kama ni zaidi ya vile ambavyo mimi namjua. Ni zaidi ya vile ambavyo mimi namjua CHIOMA. Sasa unajua Zai hakufika mbali. Nikamuita. Nikasema Zai. Zai. Lakini Zai hakusikia kwa sababu ya zile kelele za mziki wa ile shughuli. Nikaona huyu hapana, lazima niambie zaidi. Si anaingia ndani kufuata cheti, akitoka tu mimi niko naye. Kwa nilisimama pale nikapata wazo la kwenda nje ya geti kabisa. Nikamsubiria huko. Nilianza pale kutoka na ndipo mara nikashikwa mkono na mtoto fulani hivi. Nilimtizama akaniambia unaitwa na bi harusi. Nikageuka nikamwona CHIOMA alikuwa amesimama. Nilirudi nikamfuata mpaka alipo. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia bosi wangu kanipigia simu, nimeshindwa kuongea naye kwa sababu ya muziki makelele, na amenitumia ujumbe amesema kwamba nimpigie, kuna issue nyeti sana, kwa hiyo naenda nje ya gate kwa ajili ya kuweza kuongea naye. Una uhakika Santos? Nikasema ndio. Shika hii simu hii hapa basi utazame kama uniamini. Hapo nilikuwa nampatia simu CHIOMA huku moyoni nikijua kabisa ya kwamba anadanganya. Mara mama Zai pale akaja akasema, Santos mwanangu, ulikuwa huku kumbe? Nikasema ndio mama. Nilitoka ndani mara moja, niliona bosi ananipigia simu, hivyo nataka kwenda kuongea naye nje mara moja. Ah, nenda mwanangu, nenda. Kibarua ndo hiko. Unajua kila kitu inapaswa kuweza kubembeleza eh? Ukichezea hiyo, kibarua kikiota nyasi ndo mateso yanaanzia hapo. Nikasema sawa mama. Basi hapo nilitoka, lakini nikiwa nimewaacha pale. Nilisogea kwa mbele kidogo kutokea pale getini. Nikasimama kwa muda kidogo na ndipo mara Zai akatoka. Zai aliponiona akasema, vipi tena kulikoni? Nikasema Zai, naomba uniambie kwa uwazi tafadhali. Nahitaji zaidi kuweza kujua. Santos, mbona mimi nimeshakwambia? Na wewe umesema kwamba unamjua. Ama ulisemaje pale? Nisikilize. Nahitaji kujua kila kitu zaidi tafadhali, usinifanyie hivyo Zai. Mimi nitakwambia, sijui hata kama nikikwambia utanichukuliaje, lakini okay, anyway utajua tu mwenyewe. Lakini CHIOMA sio huyo unayedhani ndiye. Kwanza CHIOMA hana kazi. Mbona ana kazi na huwa anaenda kazini kabisa na anafanya kazi hospitalini? Sio kweli. CHIOMA hana kazi kwa sababu hajasoma. CHIOMA aliishia kidato cha 4 tu, tena alifeli na ndipo akaanza rasmi tabia zake za umalaya. Huko hospitalini ana rafiki yake ndo mfamasia. Na anaenda mara nyingi tu kwa huyo shoga yake, lakini yeye hana kazi pale.
Na kama alikuwa anakuaga ya kwamba anakwenda kazini basi ni mwongo. Chioma ni mdangaji sana. Na ndiko anakopatia hivyo vijipesa vyake. Na pia hana pa kuishi Chioma. Alikuwa anaishi kwenye nyumba moja hivi ya dada yetu mmoja hivi wa hiari aliyekuwa masomoni huko, na akamwomba yeye mtizamie ile nyumba, lakini ile nyumba aligeuza kuwa kama danguro. Yaani kwa muda tu aligeuza kuwa kama danguro. Pale unapomwona Chioma anawaza wanaume tu. Au kuna muda anaondoka anaenda kwa mwanaume. Sometimes ile nyumba alikuwa anaiacha bila mtu. Akaja akachukua pesa sijui za nani, akawa anatembea naye huku anatembea na rafiki wa huyo kaka. Walikuja walimpiga, walichukua vitu vya dada, wakafidia kila kitu. Na dada alipopewa taarifa ndipo alipomfukuza Chioma kwenye ile nyumba yake. Na sasa hivi sijui ndo anaishi na wewe, sijui. Mama anajua kila kitu. Lakini sijui kwa nini mama akaamua kuweza kukupa jibu kama lile. Na pia huyo Chioma na mabwana zake wanaompa pesa, wanaume ambao ni watu wazima. Hana haya yule. Yule sio mwanamke wa kumweka ndani, na tabia zake zingine ni mbaya zaidi. Na ni Zai kabla hajamaliza nilisikia pale, Santo, unaongea na simu hapo? Alikuwa ni Chioma, alikuwa anakuja pale tulipo. Nilimtizama lakini ilibidi kwanza nizuge. Nikasema nimeshamaliza sasa hivi, nikawa tu namsalimia Zai hapa. Chioma akamtizama Zai juu mpaka chini na kisha akasema, mume wangu, hebu twende ndani bwana, huyo muuza sumu huyo asije akakuua bure na sumu zake. Zai akasema sio muuza sumu tu, muuza zana za kivita. Umempata Santos sasa, kitulize kwa sio na kigawagawa kama promotion. Chioma akasema ni wivu tu au ni nini? Kwani hata kama ni kigawa ni cha kwako hiki, wewe unaumia nini? Nitokee hapa na uchawi wako huo. Baby twende. Chioma huyo aliongea hivyo huku akawa ananivuta. Nilimfuata huku nikawa namtizama Zai ambaye Zai alikuwa tu anatikisa kichwa, maskini ya Mungu. Yaani kama vile alikuwa ananionea huruma. Tukiwa njiani Chioma akasema, "He, ulikuwa unaongea nini na Zai? Au anakutaka na wewe? Au mnatakana Santos? Hebu niambie ukweli." Nikamwambia unaongea nini Chioma? Ndio mazungumzo gani hayo? Kwani Zai si ndugu yako? Kwa hiyo kumsalimia ni dhambi? Oh, unamsalimiaje mtu ambaye mimi ananichukia na kunisingizia mavitu kila siku ili mimi nionekane tu mbaya? Mtu ambaye alijipeleka kwa bwanangu mwenye pesa akaanza kutembea naye na yeye. Unaongeaje na mtu aina hiyo? Huoni hata kwenye shughuli yetu hajaja? Hebu nisikilize Chioma, mimi sitaki kuwepo kwenye hiyo migogoro yenu na sijui na wala hainihusu. Naomba uniache. Nadhani muda umeenda sasa. Turudi kwetu sasa. He? Mbona kama vile unanifokea sasa? Chioma huyo ananiambia hivyo. Unajua nilimtazama, ni kweli niliongea kwa ukali kwa sababu nilikuwa nimejaa upepo aise. Yaani nilikuwa nimemind, nimepanic na yale maneno ya Zai ambayo alikuwa ameniambia. Sikuamini moja kwa moja alichokuwa ameniambia Zai, lakini niliamua kuweza kuchunguza. Nikamwambia sikiliza Chioma, nimechoka tu, ndio maana iko hivyo. Nilipomaliza kuzungumza hivyo, mimi nikaingia getini, nikakusanya pale vitu vyangu, nikaaga pale kwa baadhi ya ndugu, nikaaga pia kwa mama Zai, lakini Chioma akasema yeye anabaki, atarudi baada ya siku 3. Nikasema okay sawa. Mimi niliondoka mpaka kwangu, huku ndugu akiwa amerudi makwao. Nilifika pale kwangu, nikawa najitafakari sana ile maneno alikuwa ameniambia Zai na kauli za Chioma ya kwamba wana ugomvi. Nikasema au Zai kweli anamwonea wivu nini Chioma? Lakini swala la kazi, tangia anaishi na mimi sijawahi kumuona anaenda kazini. Alisema yupo likizo. Sasa likizo gani haiishi? Na nikakumbuka alivyokuwa mia mia kwangu ghafla tu. Akasema kwamba vitu vyake amevipeleka kwao, lakini kwa mama Zai sijaona hata zile sofa. Zile sofa za Chioma zile alizokuwa nazo kule kwa mamake, mbona sijaziona? Nikajiambia okay, ngoja hapa sasa mimi nichunguze. Uweze mimi ni msikilizaji, siku iliyofuata nilienda kazini. Nilivyorudi nikaenda hospitalini. Kule nikaenda kumuulizia Chioma kwa mabosi. Lakini hakuna hata mmoja aliyemjua. Nikasema ni mfamasia, wakasema labda sio hospitali hii. Maana hospitali hii kuna mfamasia mmoja tu anaitwa Ivon. Nikasema yupo huyo Ivon? Wakasema ndio, alikuwepo. Basi wakanielekeza nikaenda. Nilikutana na huyo mdada, nikamsalimia na kisha nikasema bwana, mimi nilikuwa namuulizia Chioma. Akasema wewe ni nani? Nikasema mimi ni rafiki yake. Okay. Kwa mimi nilikuja hapa nikajua nitamkuta hapa. Kusema ukweli hapa hayupo na hajagi siku hizi.
Mimi alikuwa rafiki yangu, kwa tukagombana na hapa alikuwa ananifuata mimi, hivyo haji tena. Ah, jamani mligombana nini tena wakati mlikuwa ni marafiki? Kwa nini jamani hivyo? Kwa nini mgombane wakati nyinyi ni marafiki? Ah, ni mambo tu ya kike. Unajua CHIOMA alinifanyia ndivyo sivyo, eh? Alinimwagia ugali wangu na sikupenda. Ugali tena? Ndio. Sasa iko tu ndo kifanye jamani, marafiki mwachane. Kakangu, namaanisha ya kwamba alitembea na mtu ambaye ananipa mimi maisha. Akamjaza uongo mwingi sana, mimi nikaachika, akabaki yeye. Lakini hakudumu naye, na yeye aliachwa mchana kweupe na kichapo juu kwa malaya. Bwana akarudi kwangu kwa magoti kuniomba msamaha. Huyu mdada Ivon aliponiambia hiyo story, hapo nilichoka, nikaanza kumwamini Zai. Nikasema, oh, ni hatari kumbe. Basi naomba nielekeze kwake kwa sababu nina shida naye sana. Kwani na kwake yule? Yule mpenda kukaa kwa mashosti hana pa kuishi. Alikuwa anaishi kwa dada yake. Akaifanya nyumba kama vile guest kulaza wanaume. Wakaja pale wanaume aliwagonganisha. Walimpiga, walichukua vitu na akafukuzwa pale. Sasa hivi nasikia yupo sijui kwa bwana wake wa zamani, sijui aliyekuwa ananiambia mpendi, sijui amridhishi, sijui mapenzi, sijui hayajui, na sijui huyo mwanaume sijui anakibamia, ndo nasikia yupo kwa huyo mwanaume. Hana pa kwenda, na ndo maana ameamua kwenda kwa huyo mwanaume ambaye asiyempenda. Huyo mwanaume sijui alikuwa anaitwa nani, sijui Santos, sijui Tosi, sijui.
Bwana, jamaa kibamia bwana. Santos. Anakitemeza kumbe na kibamia. Hebu sasa itakuwaje? Kumbe yule binti tapeli hana kazi. CHIOMA. Hebu tukutane kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Uncle J. Bye bye kwa sasa.